Kuwa wa kwanza.
Mimi nimekuja hapa maombi, naomba unisamehe mpenzi wangu. Nimejua kosa langu, ndio maana nimerudi tena kwako. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Unadhani ni sahihi na ni rahisi kwa hicho unachokizungumza? Hivi ulishajitafakari na kufikiria angalau hata kuwaza? Kwa hiyo umetoka huko moja kwa moja mpaka kwa Fei. Fei, nisamehe. Hivi unajua ni jinsi gani nimeumia?
Hey, nimekuja hapa kwa lengo moja tu, sio kurudisha nyuma maneno. Nimekuja hapa mimi kuomba radhi.
Natamani kukusikiliza na kukuelewa kwa hicho unachokisema, lakini sidhani kama sasa ni muda mwafaka wa kukubali ombi lako au kupokea msamaha wako. Hivi unajua ni jinsi gani umeniumiza? Au unajua ni jinsi gani moyo wangu unauma na kuumia? Kwa sababu mimi nilikupenda kweli na nakupenda kweli, lakini siamini kwa hiki nilichokiona.
Naomba unisamehe Faisali, nipo chini ya maamuzi yako. Nihurumie kama mwanamke, hurumie hisia zangu, hurumia moyo wangu. Bado nakuhitaji katika maisha yangu Faisali. Nishajua kosa langu na ndio maana nimekuja kwako tena kwa mara nyingine. Naomba unisamehe Fei.
Hapana, siwezi, siwezi. Nahofia moyo wangu, nawaza ni jinsi gani nitateseka kwa hali hii na picha hii ambayo imeshaanza kwa sasa. Ni muda mfupi sana umeanza kuwa mtofauti.
Faisali, Faisali, Faisali nisamehe. Faisali nisamehe Faisali.
Siwezi. Nahitaji nikwambie kitu na unisikilize. Siku zote unaambiwa usifanye maamuzi ukiwa una hasira, wala usifanye maamuzi ukiwa una furaha. Siwezi kufanya maamuzi yoyote kwa wakati huu, ila ninachokuomba, naomba uende nyumbani.
Fei, Fei, usiseme hivyo Fei.
Naomba uende nyumbani. Aisi,
Fei, Fei, usiseme hivyo Fei. Fei, nionee huruma.
unahitaji nikuonee huruma? Basi fuata ninachokwambia, nenda nyumbani, la sivyo nitakubadilikia sasa hivi.
Fei, usiseme hivyo Fei.
Nenda nyumbani. Faima,
Vipi, mbona leo sikuelewi? Tangu uje, una furaha, una msongo wa mawazo. Hebu niambie, nini kinakusumbua?
Nikwambie kitu Juma.
Ah, niambie, niko hapa kwa ajili yako.
Ni kweli mimi siko sawa. Asubuhi nimetoka nyumbani nikaenda kule kwa Fei kwenda kumuomba radhi yaishe. Si unajua vuguvugu lililotokea.
Ya, nakumbuka.
Kwa mimi nikaenda kumuomba radhi kilichotokea kule. Amenifanya siko kwenye mudi kabisa.
Kwa hiyo ulitoka kwenu ukaenda kwa Fei kumwomba radhi. Ni nini kilipelekea hasa mpaka wewe ufanye hivyo?
Juma, unafahamu Fei anajulikana nyumbani na kuna mipango mingi sana tulipanga juu yangu mimi na yeye, na nilienda kumuomba radhi ili mradi aishi.
Naam. Ona sasa umekwenda kuomba radhi, lakini umerudi na msongo wa mawazo, una huzuni na unaonekana huna furaha kabisa, na ulichokipata umekikosa. Faima, unachokipata kwa Fei ambacho unakikosa kwangu mimi Juma ni kitu gani?
Tuachane na hayo.
Hapana, hatuwezi kuachana nayo. Nataka unijibu ili nijue unachokikosa kwangu ambacho kwa Fei unakipata ni nini?
Kwa Fei napata kidogo tu, ila kwako napata kikubwa. Nakaa ukijua mimi siwezi kuishi bila Faisali.
Kama kwa Fei unapata kidogo, unaenda kwa yule mpumbavu ambaye hata hakuridhishi, wakati mimi nakupenda, nakujali, nakuthamini na ninakupa mapenzi unaenjoy. Sasa kwa nini unateseka?
Achana na hayo bwana Juma. Mimi siko sawa, hivyo naomba unirudishe kwenye hali yangu.
Faima, watoto wazuri kama nyinyi mnafaa kuchangamshwa mwili na wanaume rijali kama sisi. Achana na yule mtoto mdogo ambaye hayajui mapenzi. Nitakupa mapenzi, nitakuridhisha, nitakufanya ujihisi uko peke yako katika hii dunia. Faima, nakupenda sana.
Njoo basi unipe utamu wangu.
Usijali, hapa ndo umefika.
Njoo bwana.
Nani?
Nakuaje?
Kama kawa vipi?
Fresh kama kawaida.
Safi.
Okay. Nadhani kinamna moja au nyingine utakuwa unajiuliza nimepafahamu vipi hapa na nimepajuaje. Lakini na imani sura hii sio ngeni sana machoni mwako. Na kuhusu kupafahamu hapa, nimejaribu kuulizia na nimeelekezwa kuwa unapatikana hapa.
Swala la kuniulizia, swala la kuelekezwa ni mambo ya kawaida, kwa sababu mimi ni mtu maarufu maeneo haya. Kwa unaweza ukaelekezwa na ukafika hapa. Labda cha kukuuliza tu, wewe kilichokuleta hapa ni nini?
Nadhani jambo la busara sana ungenisikiliza nini nasema au nini ninachokiongea, alafu utaelewa nini kilichonileta hapa.
Sasa mpaka umefika hapa, mimi na haja ya kukusikiliza. Ongea kilichokuleta.
Nadhani unamfahamu vizuri Faima na ameshakueleza kila kitu kuhusu mimi. Kitu kikubwa sana kilichonileta hapa ni kutaka kujua wewe kama wewe una mpango naye gani Faima.
Faima kweli alishanieleza kuhusu wewe, ya ndani mpaka ya nje kuhusu wewe alishanieleza. Ila kitu kimoja ambacho unajisahau kijana, wewe sio baba yake mzazi. Huna ruksa ya kuja kuniuliza mimi nina malengo gani naye, au umekosea swali?
Sikiliza, Swali nilokuuliza linahitaji fursa sana na linahitaji akili sana kuweza kulijibu. Kwa sababu mimi ni kama mwalimu, nauliza swali aliyakuwa jibu lake nalijua. Lakini nahitaji kujua kuhusu wewe, una mpangilio naye gani Faima?
Nia ya kwangu mimi na Faima itabaki kuwa mimi na yeye. Sikiliza nikwambie kijana, ananijua vizuri Faima na mimi namjua vizuri Faima. Ni mtu wangu na tuna malengo mubashara. Kwa wewe hayakuhusu malengo yangu mimi na yeye. Malengo ya mimi na yeye ni kuhusu mimi na yeye na watu wa familia yake. Na cha kukushauri kijana feki ambaye hujui kuridhisha mwanamke, tumia alkasusi, tumia vumbi la Kongo, unaweza ukatumia pia na madawa madawa mengine yakakubusti busti na wewe ukawa rijali kama kina sisi.
Broya, kidogo punguza dharau. Acha dharau.
Nyie ndo mabisho wa mchongo mjini ambao hamna hata mia na hamwezi kuridhisha wanawake zenu.
Au sio? Au sio?
Changanya mbariga zako na uondoke kabla sijakubadilikia, maana sioni kama una mada ula unaropoka tu.
Au sio? Hizo ni dharau. Afu umeamua yani unanidharau mchana kweupe, au sio?
Ngoja nikwambie kitu wewe. Ukiona boya katendwa ujue kuna mjanja kapendwa wewe.
Au sio? Au sio mwanangu?
Ndio ninachokimaanisha.
Unaongea kwa kujiamini, au sio?
Niko kwangu na huyo unayemzungumzia ni demu wangu.
Sawa, fanya yote lakini sio kucheza na hisia za yule mwanamke. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kama unaamua kuwa naye, kuwa naye. Na kama humuhitaji basi muache.
Wewe kama nani unapaza sauti katika nyumba yangu, uko katika himaya yangu. Hivi unajua thamani ya hii nyumba? Unakuja kuja tu kwenye mageti ya watu unaongea upumbavu, unaongea ujinga, unapazapaza sauti kwa ajili ya mwanamke ambaye hakupendi. Alafu labda nikwambie we boya, mimi naomba uondoke, maana kunakoelekea nitakuitia walinzi, alafu nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya.
Wewe utanifanya nini?
Watu wa familia yako watanilaumu.
Nini utanifanya wewe?
Nina uwezo wa kukufanya chochote.
Usiniambie kama hivyo wewe.
Hapa ni kwangu, na uwezo wa kukwambia chochote unachojisikia, au nikuitie walinzi.
Hata kama ni kwako usiniambie kama hivyo. Ita, ita.
Ondoka kwangu.
Wewe bana wewe usinikolomee.
Ninachokwambia ondoka kwangu.
Usinikolomee.
Mpumbavu wewe, kijana feki ambaye hujui kuridhisha mwanamke. Utaishia kuhangaika tu. Huwezi kukaa na demu wa kueleweka boya wewe.
Baridi.
Ondoka kwangu, mpumbavu wewe.
Baridi. Fresh.
Inakuwaje?
Vipi Albabu?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mpango vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe ndugu yangu.
Mimi nashukuru napumua, afya ipo, ndo kama hivi.
Adimu sana mzee.
Unajua mzee, street hii sema harakati mara huko mara kule, ndo maana tunapishana.
Da, basi baridi mwanangu.
Fresh. Najua mimi naye kitambo hatujaonana, hatujabumiana. Sasa leo tumekutana tu dakika moja wataka kucheza. Sikia mwanangu. Sababu kuna kipengele kinaendelea binafsi kinaniumiza sana.
Sawa sawa.
Kwa nikaona ngoja nikupangilie alafu tujue tunafanyaje kutokana na hilo.
Ndio, mimi najuaga mwanangu unanipaga madili mengi sana.
Bwana, ningekuadili babu, ningekuadili mimi hata kolo ningekuvutia ili tujue tunalifanikisha vipi. Tunalifanikisha vipi.
Nisanue mwanangu, no maneno.
Oa. Kuna boya mmoja anaitwa Juma.
Juma.
Shikaji fulani hivi, white white nini kama wewe colored. Yule mwamba anatamba sana mtaani. Kuna vitendo anavifanya binafsi mimi vinaniumiza. Nikaona ili swala mimi siwezi kukaa nalo kimya, lazima nikupangilie sababu wewe mwanangu, afu mwanangu sana ile kitambo. Oh. Yule Juma mwanangu anaruka na shemeji. Sherehe. Anaruka na shemeji. Alafu kinachoniuma mimi anatamba mtaani, anatangaza pote. Mtaa mzima unaelewa kwamba yule jamaa anatembea na shemeji. Mama mimi mwanangu ngamwa nikupangilie ili tujue tunafanyaje kutokana na hili swala. Sababu unyonge.
Mshauri ndugu yangu, kwanza nikupe pongezi na nikushukuru kwa namna moja au nyingine kwa kuniletea taarifa. Lakini swala la pili nikujuze kwamba mimi naelewa kila kitu kinachoendelea baina ya Juma na mke wangu.
Kumbe unaelewa Albabu.
Hapa ninavyokuambia Albabu, natoka nyumbani kwake, nimetoka kumfuata mshikaji. Lakini huwezi amini, ameonyesha dharau za kiwango cha lami rafiki yangu.
Oh, sikia Albabu. Unawezaje kuvumilia jambo kama hili?
Na baya na kubwa zaidi, nilishawahi kuwakuta na kuwaona wakiwa nyumbani kwa kina Saima.
Oh, ujue hili jambo linaweza likakusababishia mambo mengine. Pamoja na wewe unaweza kusema kwamba unavumilia. Kumbe unajua siku zote alafu umeikalia kimya. Oya, sikia. Mimi nina wazo. Sababu haiwezekani kwamba yule mwamba alete dharau alikuwa kuna njia za kufanya.
Unajua mshikaji ananiambia nini?
Yeah.
Ananiambia mimi demu sipigi vizuri. Amenionyesha dharau kishenzi. Amenitusi vya kutosha.
Nakwambiaje kuhusiana na hizo habari ambazo anatamba huko mtaani ni kutokana na hilo swala. Unajua kwenye majumba kuna vitu vingi sana vinaendelea. Sababu kila nyumba ina siri na siri zinatunzwa ndani ya majumba. Sasa inawezaje kwamba yeye mwanangu anatamba kuhusiana na hizo habari kwamba eti wewe upige show vizuri kwa shemeji kwamba akimkamata na mkunja vurugu kibao kitandani uvunguni, hiyo ukamu. Tunatakiwa tumfanyie kitu.
Unamaanisha tumteke au?
Tekana tekana mambo ya kishamba, afu mambo yatakuwa mengi, kesi za pale na pale. Oya, Tanga kwa Msisi, kama unashuka bondeni kuna chimbo langu. Mimi masomo yote hata ile nikimtia mtu vifuti waga naenda kumaliza huko. Kuna babu mmoja noma, sio tunamkalisha.
Ndio. Hii hapa. Tunampiga juu juu mwanangu.
Mapema tu. Babu.
Ujue mke anauma mwanangu wewe?
Poa wewe. Sio poa. Afu huyo ana skadi zile zenyewe.
Mwanangu nakubali, imeisha hii.
Fanyia kazi.
Kwa hiyo sasa lini sasa tunaanza?
Wewe tu. Kwa fresh ni check makolo mimi napanga tunaruka.
Baridi mwanangu. Poa poa sana.
Moja.